Yes, kuna kitu ambacho tunashindwa kukifahamu na mimi leo nataka niweze kuja kukufundisha. Kuna nguvu ya asili ipo katika maisha yetu, na hii ni watu wengi sana leo tumeshindwa kuielewa, na ndio maana watu wengi sana wanakuwa wanashika pesa alafu zinakuja kuwapotea. Pesa zina matambiko yake. Kama mwili una matambiko yake, basi na pesa ina matambiko yake. Leo nataka nikupe elimu hii ambayo huenda labda ulikuwa hujawahi kuijua au kuisikia, lakini mimi nataka nikupe elimu hii iweze kukusaidia na kukupa elimu wewe uweze kuitumia. Hapo unavyoona hiyo tunaita tosa. Tosa hii wanatosa watu kwenda kutosa mtoni, baharini, kwenye maziwa, kwenye mabwawa kwa ajili ya kwenda kuwapa majini zawadi. Unapokwenda kutoa zawadi, basi jua na wewe mwenyewe utapokea zawadi, iwe leo au kesho au kesho kutwa yake au mwakani, lakini utapokea zawadi. Tosa ni tosa lolote lile, sio kama vitu vilivyokuwa hapo, lakini unaweza kuandaa mfano arua, tende, ukachanga, ukazabibu, kungumanga, ukaweka asali, yai, mua, lakini ukaweka soda, ukaweka na vitu vingine vya kijini, hudi, mishumaa, ukaweka kwenye chombo kama hicho ambacho kinaelea. Unakwenda katika mto au baharini, wengine hadi kuchinja wanachinja. Ukifika pale unaongea, unatambika. Elewa kwamba katika sehemu zile kuna viumbe wanakaa. Kwa hiyo unaelezea shida yako, unataka nini, unataka ufanyiwe nini. Omba, omba. Ukishamaliza achia ile tosa yako, itakwenda itazama, alafu rudi nyumbani. Kuna maajabu utayaona katika kazi zako, katika shughuli zako. Kama hujawahi kufanyiwa na mganga yoyote, au wewe ni mganga hujawahi kufanya tosa kwa majini wako, basi bado haujakuwa. Lazima ufanye tosa. Mizimu tunafanyia sadaka, maruhani pia wanakula chani cha nyumbani, lakini wana chanu cha kupeleka katika makazi yao. Unakwenda kuchinja katika misitu mikubwa, katika mapango kwa ajili ya kuomba mafanikio. Sawa sawa. Sasa hapa sisi tupo kispiritual, hatupo kidini. Ndio maana ninalielezea hili. Kwa hiyo mimi nimekufundisha, wewe nenda kafanye. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, Mfalme wa Miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite MBUI CHAWAGI. Dar es Salaam Tanzania, Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Nenda kanifollow Instagram kama Khalidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88. Facebook kanitafute Dr. Kapilima Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI dawa za asili. TikTok nenda kanitafute kama Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Nenda kule Twitter kanitafute Kapilima Medicine. Kazi yangu kubwa ni kuwaleteni elimu, elimu inahusiana na tiba za asili, elimu zinahusiana na ufumbuzi juu ya maisha yetu ya kiroho. Na ili uamke na uweze kuwa na energy na uitumie nguvu yako na ujitambue wewe nani, lazima ufanye hivi. Watu wengi wanaangamia leo kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanaangamia leo kwa sababu wamelala. Kwa hiyo tunahitaji kuamka ili tuweze kujua nini tunachokifanya. Una nguvu ya kuamrisha, una nguvu ya kutenda. Leo unapotakiwa kuamka, basi anza kufanya mambo haya. Africa Unite.